Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anaongea hapa ni Veronica Lucas. Kama unavyoona mbele yangu hapa katika video kuna vyombo. Yes. Hivi vyombo Bwana anataka nivitoe ndani ninapoishi. Nilishatupa baadhi, lakini leo Bwana alitaka nirekodi video haswa kwa ajili ya wewe ndugu katika Kristo. Yamkini unaweza nawe ukapiga hatua katika sehemu hii. Tulishaona mavazi, tulishaona viatu, tukaona sehemu mbalimbali ambapo tunatakiwa tufanye matengenezo. Basi hapa kwenye vyombo napo ni sehemu nyingine. Haleluya. Sasa hivi vyombo kama unavyoona vina maua maua. Hiki hapa, hii ni sahani za mfupa zile. Hii ni udongo kabisa. Ina maua imeandikwa hapa beautiful. Hii ni miungu. Hii maua haya ambayo yamewekwa haina tofauti na yale maua ambayo yamewekwa kwenye mavazi. Sasa haya yamewekwa kwenye vyombo, ni mtego huu. Hujui unapokula chakula chako alafu kuna miungu, hujui unashiriki vitu gani. Nishawahi kushuhudia kwenye channel kwamba nilionaga kuna sahani fulani hivi ndogo ndogo vya plastiki vinaseviwa vyakula vya kichawi. Na hivyo sahani zilikuwa ndani mwangu. Kwa hiyo nimeshazitupa, sikurekodigi video. Niliona kabisa, yaani sahani zilikuwa za blue ndogo zinaseviwa vyakula vya kichawi. Sasa you never know, yamkini sahani kama hizi navyo ni kama zile nilizoziona zinaseviwa vyakula vya kichawi.
Pale maji nikanywa, sio maji ya viwandani, ni maji, kwa sababu maji ya viwandani nayo yalikuwepo pale.
Kwa hiyo kuna
Ila mimi nilitaka maji ya kwenye jagi yale yale yanayotoka sijui kama ndo ni kwenye bomba hivyo, ndo hiyo. Nikachukua hayo maji nikanywa, lakini hayo maji sijui ya viwandani mimi sikutaka kuyagusa kwa sababu yaliwekwa pale kabisa. Nilijua hata haya ni sawa sawa tu na hizo soda. Naenda kuweka duka, unafungua biashara ya vitenge. Ndugu yangu, hapo utakuwa umefanya kitu kinyume. Bora uuze vitambaa plain, ushoneshe magauni makanzu, hapo utakuwa yani mtu unahubiri injili huku unaambia jamani, ukihitaji kanzu nipo dukani kwangu. Yaani tutasaidia sana.
vitambaa.
Watu sasa hivi wengi.
Yes, kuna vitambaa vyo nilisemaga Bwana amekataza, vile vya satini vinavyong'aa, yani unakuta vitambaa vinang'aa kama kioo, satini satini ile. Sasa vile ndio ambavyo mimi nimeviona na kuna baadhi ya watumishi wamefichuliwa hivyo vitambaa vinavyong'aa. Na nikasema kuna utofauti kati ya satini na silki. Ukiviangalia hivi kwa nje vinafanana hivyo vitambaa. Lakini nikasema kwamba satini unakuta huku nje inang'aa, lakini ukigeuza upande wa huku chini, yani upande wa ambao sasa ukishona unakaa ndani unakuwa huko umefifia. Lakini silki ambao ndo hata kwenye Biblia zinaitwa vile vitambaa vya hariri, kwenye Biblia imegusia hivyo vitambaa walishona watumishi. Hivyo ndivyo unaweza ukatumia. Unakuta sasa ukiviangalia nje na ndani vipo sawa, yani nje vinang'aa, ndani vinang'aa, yani ule upande ambao wa ndani vinakuwa sawa, vile vinakuwa vinatengenezwa yani ni kwa kutumia minyoo fulani hivi, nishaelezea katika video iliyopita, ambao sasa vinakuwa ni natural, lakini satini ni man made, vimetengenezwa na mwanadamu. Kwa hiyo hivi vilivyong'aa, satini inayong'aa ndio Bwana anaikataa. Lakini kuna ile wanaita sijui, kwa mfano hii niliyovaa mimi, unaona haing'ai. Hii ni English satin, haing'ai kabisa, na ndio nilioshonea hata hii ya blue. Hivi ndio vitambaa ambavyo mimi ninashonea, japokuwa sio vizito vile. Kuna vitambaa vinaitwa babi, navyo ni vizito sana, unaweza ukavichukua hivyo ukashonea. Vipo vya aina nyingi nyingi, siko vizuri sana kwenye majina ya vitambaa, lakini kwa vile ambavyo nimepata kuvishona mimi ndio hii. Na hata ile picha unaona nimeshona kanzu ya, nimeshona, nimevaa koti la brown, ile nao ni satin, haing'ai. Sasa unaweza ukaambiwa ni satin ukasema a, mimi vile ndivyo Bwana amenipa kibali nishone, lakini sio kwamba navaa hivyo hivyo. Unaweza ukachukua hiyo ukaekea lining iwe nzito. Hii sijaeka lining, lakini humu ndani ninavaa gauni kama mbili au tatu ili kwa sababu ya chepesi, na ninaona nimevaa na koti juu. Kwa hiyo usije ukashona kitambaa kama kilivyo afu ukavaa ukasema nimemaliza. Hapana. Tafuta lining au tafuta hivyo vitambaa vya babi, ushone, ni vizito, lakini navyo unatakiwa uvae kitu ndani kwa sababu mwisho wa siku ukitembea vitakuwa kama vinaonyesha mitikisiko. Yes.
Unapolala ndugu yangu, jisitiri. Jisitiri. Unapokuwa ujisitiri, unafungulia mlango adui anakuwa kwanza, unakuwa hauna ulinzi, kwa sababu mbaya zaidi unajua kwamba kama mimi nilivyokuwa ninajua kwamba kufunga kipande cha kanga hapa ni si sahihi mbele za Mungu, ninakuwa ni kumkosea Bwana heshima. Unakuwa unatokea mbele za Mungu, unatokea uchi, kwa sababu unapolala roho yako inaendelea kufanya kazi. Sasa ulimwengu wa roho utatokea hivyo hivyo. Bukta ni kama uko uchi, vaa shati, suruali, lala. Hapo vile vile unapata unakuwa umechukuliwa mateka. Kwa hiyo adui anaweza akakutumia kwa sampuli yoyote ile, kukutumia katika kazi zake za kichawi.
Kutumia katika kazi zake zozote. Haleluya. Ni rahisi kupandikiziwa maroho. Unakuta mtu hauna upendo. Yani unaamka tu unajiona huko ajabu ajabu, yani huko hivyo roho, yani unakuta kuna ile upendo fulani au unamchukia tu mtu fulani, au unakuwa ni mtu wa hasira tu. Jiangalie jinsi ulivyolala, jinsi ulivyolala, kwa sababu unavulala pale adui kama una ulinzi wa Mungu.